Unazungumziaje matokeo mzee wangu?
Eti Yanga kubwa wana wayo wayo, dobi dobi aya. Eti Yanga kubwa wana wayo wayo, dobi dobi. Hatusemi mengi. Ukiona goli tatu chache kamuuliza Azamu. Wao wanasema wameshinda chache, kamuuliza Azamu yuko wapi sasa hivi? Chali Chamende Chali. Sisi bwana tumempa mtu kutokana na kipindi ambacho tuko nacho. Tuko kwenye Kwaresma, tupo kwenye Kwaresma, tupo kwenye Kwaresma na pia tupo kwenye Ramadhani.
Mna kipindi chenu cha mfungo.
Umeona? Kwa hiyo tunachokifanya sisi tumempa mtu kulingana na mazingira na hali iliyopo. Yaani unampiga kiswaumu swaumu.
Yaani hiyo kisomo leo hii.
Hii tumepiga kiswaumu swaumu. Yes. Kwa hiyo mimi tumtakia tu kila la heri Coast, ajipange tena msimu ujao. Laiti kama angepangwa na wale waliokimbia tarehe 8. Wenzenu wanakimbia, wewe unakuja, umekuja mwenyewe. Kwa hiyo ulichokutana nacho si kanipigia ile inaitwa bat nini?
Bwana Ikangalombo leo unamzungumzia Tik tak.
Ya inaitwa kwa Kiingereza acrobatic. Lingeingia lile ilikuwa goli bora la mashindano. Yes, of course. Kwanza ile attempt tu tayari unaiuza bilioni 5.
Ile.
Bilioni 5 na unaweka mezani, wanang'ang'ania wao wenyewe kumhitaji. Sasa hivi sisi tumeshaambia Ikangalombo tuna kazi naye. Ikangalombo tuna mpango naye. Watu wache. Bidhaa iko inaendelea kusukwa. Kwa hiyo tuwaambie wale waliokimbia, tumeficha password ambazo tulikuwa tuzitumie tarehe 8 ile. Lakini wewe kimbia uwezavyo. Usiku wa deno kai kuicha kukucha one day yes.
Na huku mnasema mnamtaka
Sisi tunamtaka popote. Kwani hapa si ndio alisemaga yupo, tupo hapa, mwambie aje. Wajana wamekuja hapa wanarukaruka tu ndio wanasema tu wewe waambieni waje hapa. Haya tumekuja wako wapi? Mimi nakwambiaje? Wakubali wakatae. Na mimi ninachowaomba viongozi wangu mimi nawaomba tu mechi kama itachezwa ichezwe. Mechi kama itachezwa ichezwe tu.
ichezwe.
Hawana sababu ya kukikwepa kikombe hiki. Lazima wakinywe. Lazima wakinywe.
Bwana ipigwe sipigwe?
Yes, eh?
Ipigwe sipigwe?
Kipigwe.
Eh?
Kipigwe. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Nawapongeza sana viongozi wa klabu ya jirani, kiongozi wa Simba. Nawapongeza sana. Wana akili nyingi sana. Kwa hali kama hii. Mimi nawapongeza sana.
Kwani Yasa nao wameshinda idadi hiyo hiyo?
Hata kama ni mimi nakimbia, kama ndio hali ndio kama hii. Haya, wao wamecheza na nani? Sisi tumecheza na Coast. Baba mwenzetu kwenye ligi kuu. Wao wamecheza na nani?
TMA wale.
Ya wako ligi daraja ngapi? Eh?
Kwenye ligi hapo.
Kama yule anakutana na sisi hapa tunamshona hata 10. Mimi niwapongeze viongozi wa Simba, wamejitahidi sana kukimbia, si haba, kwa sababu kama unajua una timu mbovu kama ile ba striker Ateba anawekewa kwenye njia, anapeleka anaokoa. Mimi nawapongeza sana viongozi wa Simba. Wameliona ili wakakimbia, hata kama ni mimi nakimbia. Eh?
Bwana, klabu yako imetoa msimamo, wao wanasema wanataka pointi 3. Wewe unaungana nao?
Sahi, naungana nao.
3 zinatakiwa.
Naungana nao kwa 100%. Unajua kuna wakati lazima misimamo ifanyike kwa ajili ya kuokoa mpira kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Kwa hiyo wakifanya hivyo ni safi sana. Kama tumeona jana, National amegoma kuingiza timu, Zamalek kaingiza timu kapewa alama 3. Si ndio? Sheria lazima ishimike. Amekuja waziri wa michezo pale Cairo Misri, anataka mchezo, sijui busara zifanyike, akamwambia wewe mzee kaa kushoto, hapa sheria zinafuatwa. Umeelewa? Alichokuwa na kidai National Ali anasema kwamba hana imani na waamuzi wa pale. Ukiangalia kiakili na kifikra haina maana ya wewe kuahirisha dabi. Kipigwe, hajatokea alama 3 mpe. Na wewe Simba akikupigwa alama 3 tupe. Mara ya pili wanakukimbia hawa. Na hao ndio Simba wanaofanya uchumi wa nchi uyumbe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mechi ile iliahirishwa kwa sababu yao, mechi nyingine ile kule iliahirishwa kwa sababu yao, walichungulia. Alafu ndugu yangu, hivi wewe unaingia na wazee, BM imejaa wazee, kuna kibabu kimoja hicho unaambiwa kina udevu kama Osama, kinaulizwa mzee vipi wewe nani? Kina angalia huku mgongoni jezi namba 34 nani? Mimi Mpanzu. Ah! Kibabu kimpanzu. Kibabu kinamiliki mbuzi kimpanzu. Unatuletea vibabu Mpanzu, unaambia mlikuwa kuna kibabu Mpanzu, kicha sambi. Sawa mzee, utakuja basi kesho. Ah, umumu. Wewe nini wewe? Yanga ni lidude kubwa unaambiwa.
Sawa. Huku kwenye kombe la shirikisho la CRDB mnawataka Simba muwataki huku? Au nyinyi ratiba zenu haziwahusu mpaka mfike finali?
Brother, naomba unisikilize kauli moja. Yanga kama malaika mtoa roho. Huwezi kumkwepa popote. Yaani hawa wanakwepa hivi, lakini mwisho wa siku wataingia. Yanga utakutana naye brother.
Yanga kama juisi ya GSM tu, utainywa tu kwa namna yote. Wewe unakokwenda si tupo. Unatukwepea wapi timu yako mbovu? Unakwepa wapi? Oh, amechunguliwa ameona Azizi kumbe mzima. Baba harusi yupo. Tengeneza timu brother. Mpira usimuogope Yanga. Yanga akikufunga mara ya tano kono la nyani, akikufunga mara ya tano ndo unakwenda kuwa bora. Unajitengeneza, unakuwa safi, na ndo tunachokitaka. Usikimbize timu yako hivi, waache. Na nimekuja kufanya uchunguzi. Watu pekee ambao wana malalamiko na machungu ya ile mechi ni mashabiki waliotoka mikoani, lakini mashabiki wa humu ndani, wazao wa humu Dar es Salaam wa Simba, wamependezwa kabisa na mechi kuahirishwa, na ndo washabiki ambao taarifa walikuwa nazo, lakini hata tiketi hawakukata. Lakini tunawaonea huruma mashabiki waliotoka mikoani, na ili ujue kwamba vila timu ya Simba ni wachoyo wa fadhila, wa fadhila kapunda kakishota meno juta mtaka. Hata kuwaomba msamaha mashabiki waliotoka mikoani hakuna. Umeona kuna sehemu amesema tunaomba radhi. Kaulizwa Mangungu anasema aha, ndio sehemu ya mchezo. Yaani shabiki ametoka Mara, ametoka wapi ndio anaambia ndio sehemu ya mchezo. Kumwahirishia kisa mazoezi ya nusu saa. Acheni uoga watoto wa kiume nyinyi. Mnamuogopa Dar es Salaam Young Africans? Mnamuogopa? Utamkwepea wapi? Huku Sasa Federation tunakutaka. Huku tunakutaka.
Poa.
Haina noma.